Kwa siku ya tatu, maandamano, makabiliano na mbio ndio taswira iliyochorwa kwenye soko la Makadara hapa Thika, polisi wakipambana na wafanyabiashara wa soko lilokuwa limefungwa, lakini wafanyabiashara walikuwa wakiandamana kukashifu hatua hiyo ya serikali ya kaunti ya Kiambu. Baadhi ya viongozi na wanahabari waliokuwa karibu pamoja na wafanyabiashara walirushiwa vitoza machozi na maafisa wa usalama. Sababu ya vurugu hii ni kwa serikali ya kaunti ya Kiambu ilikuwa na nia ya kuongeza ada ya shilingi 300 ambayo kila gari linaloleta bidhaa kwenye soko hilo hutozwa, hatua ambayo wafanyabiashara wa soko hilo waliapa kulipinga kwa ujino na ukucha.
Wakipiga hapa walidhani niko ndani waniue.
Katika rabsha hizo, mwanamke mmoja anadaiwa kupoteza maisha yake na inasemekana kuwa alifyatuliwa risasi na polisi. Vilevile mtoto alipata jeraha la risasi.
Na sisi wana Kiambu tutashikana mikono hapa kwa hapa mpaka Kiambu itasimama tena. Tunagojea miezi miwili. Mukisikia mheshimiwa ametumana signature zichukuliwe, uweke kidole, tufukuze yeye aende zake.
Nataka niwaambie leo, the same way this chicken is dead, the county government of Kiambu is equally dead.
Hata hivyo, mchana wa leo soko hilo lilifunguliwa baada ya Rais Uhuru Kenyatta kudaiwa kutoa amri hiyo. Licha ya kufunguliwa kwa soko hili kuwa afueni kwa wafanyabiashara hao, hawangeweza kuvumilia machungu waliokuwa nayo kutokana na hasara waliopata ya takriban milioni 3 ya si matunda kuoza, si maboga kuharibika.
Mwenye ana direct police is not the police commander here. Ni wakora wa county government.
Yes. Hivi wamefanya siku ya leo, wajue ya kwamba tunafuatilia ile mali yote ya soko imeharibika, lazima walipe hii soko. Wana soko lazima walipwe.
Wanaimani kwa juhudi zao za kusaka tonge katika eneo hilo hazitayeyushwa na nyongeza ya ada. Victor Wetende, Citizen Nipashe.